Sema harambee, mnasema two term. Na nataka watu wa Kenya wajue Kacheliba imeamua ni tu harambee, harambee. Naibu wa Rais, nataka kukupongeza na nikushukuru kwa sababu kupata naibu wa rais akisimama Kacheliba, hii Kenya mpya, ni mambo ya maajabu. Tutaandika katika historia zetu, naibu wa rais, kwamba siku moja tarehe ya leo Ijumatano, naibu wa rais wa Kenya mzima amesimama Kacheliba Town. Nikupongeze naibu wa rais kwa sababu wewe ulipochukua ushukani tulianza kuona mwangaza katika Kacheliba hii. Naibu wa rais, I will not mince my words. Nilijaribu kutafuta yule jamaa ambaye tulimwambia aondoke. Alikuwa ananiuliza muko na kura ngapi? Aliniambia wewe ni nani? Alisema Kacheliba siitambui. Alikuja wakati wa campaign, after that akatupea kisogo. Lakini wewe mheshimiwa, mambo ambayo umeyataja, ile lami ya kutoka Kiwawa kwenda Lale, ni wewe ulisema lazima ianze. Naibu wa rais, nasema watu wa Kacheliba wasikie. Hii stima 85 transformers ya Kenya Power haikuja mpaka naibu wa rais alipochukua kiti akasema ianze kazi. Naibu wa rais, nakushukuru sana kwa sababu leo umekuja kuhakikisha stima moja ambayo wewe uliweka inawaka leo. Nashukuru kwa sababu leo umekuja ile barabara ya Kasai mpaka Ngatut umekuja kuwaambia. Nashukuru rais, naibu wa rais, kwa sababu wewe umechukua ile kiti ambayo Rais William Ruto alipochukua. Alipokuwa deputy president alikuja Kacheliba mara mbili. Na ninakuambia hawa watu, mimi na wewe moja kwa moja tutashikana kuhakikisha kwamba katika hii agenda ya 2027 hao watu wa Kacheliba ambao wanasemekana ni wachache, we have 54,000 voters now, lakini tumeregister 2027 tuko na zaidi ya 65,000 votes ya Kacheliba. Nataka nikuhakikishie na hao watu wa Kacheliba kwamba William Ruto atapata kura ya two term, kura zote. Wangapi wanasema two term? Ya mwisho, naibu wa rais, ninapokushukuru, kuna maombi. Unajua baba akija nyumbani, kwanza tayari umenipatia kazi hapa, hao watu wananiangalia sasa. Nilikuwa nafikiria nitahepa na wewe, lakini umenifunga. Lakini wewe ukishanifunga mimi sina budi, nitachukua ile agenda, nitabaki na hawa watu. Lakini kuna vitu viwili ambao ningependa kuomba, na sisi watu wa huku hatuombi sana, tunaogopa. Hatujawahi pata serikali ambayo tunaambia kitu, ilikuwa tukiwaona wanatupiga kiboko. Leo hata wanashangaa, yaani naibu wa rais anaweza kusikiza mjumbe? Mnashangaa? Sasa because tuko na naibu wa rais wetu, this is our deputy president. Ningependa kuomba hivi, kuna barabara inatoka hapa Kacheliba inaenda mpaka Kanyerus, mahali ambapo tunatoa chakula. 3 weeks iliyopita ulituma surveyors wakaiangalia kwa minajili ya kuweka lami. Mimi sina taswishi. Uliposema hii nimeona, uliposema ya Ngatut nimeona, umesema ya Loya nimeona, hata hii naibu wa rais ututengenezee, utuwekee hii barabara
Hii ya kwenda pale boda, naenda boda.
Kanyerus pale boda 40 kilometers, kuna chakula mingi sana huko.
Sawa,
Ukifanya hivyo hao watu ukirudi next time umenona sana. Wangapi wanasema two term kwa hiyo? Two term kwa hiyo? Bas, tuko namaliza mheshimiwa, tuko na divisions tatu katika constituency hii: Ombolion, Alale na ingine hapa hii ya Nakuyen.
asante. Thank you mheshimiwa.
2020 mpaka saizi it has never been operationalized. Tuko na location nne, it is not operationalized. Tuko na sublocation saba. Mimi naomba Wewe ulipoleta amani hapa tunakaa vizuri, wakati ulikuwa interior. Hizo ndio ilikuwa imebaki. Mimi naomba ukipiga ile simu yako ya kawaida, hakika hawa divisions madio waje na sisi tusonge mbele.
Very good.
Bas,